Ambayo umeiratibisha kwa ratiba zako Bwana. Tunakushukuru Bwana, maana tumekuona toka asubuhi, tumeona wema wako, tumeziona fadhili zako, na bado tunaendelea kuona mkono wako Bwana Yesu. Wakati una majira haya katika viwanja hivi vya makutano haya, tunaalika uwepo wako na nguvu zako, tunaalika malaika wako kwa jina lako Yesu. Bwana, tunasogea mbele zako, tunashuka kwa toba na rehema Bwana. Yamkini tumewaza, tumenena, tumefikiri, tumetembea isivyo sawasawa na mapenzi yako Bwana. Jioni ya leo ututakase na uturehemu Bwana. Tazama, tumesogea tena mbele zako, tumekikaribia kiti chako cha enzi, tumekaribia mbele ya kiti cha neema na rehema, tukitaka neema yako Bwana, tukitaka rehema zako Bwana. Tunahitaji tena kukuona kwa upya Bwana, kwa jina lako Yesu. Tunakataa hali ya umazoea, tunahitaji tukakuone Bwana kwa upya tena Bwana, tunahitaji tukakuone kwa upekee kabisa. Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme, Mungu mwenyezi. Mpendwa, ukipata nafasi usikae kimya, maana iko neema ambayo Bwana ameiachilia ndani yako. Uko uzima ambao Mungu amekupa jioni ya leo, kipo kibali ambacho Bwana ameachilia maishani mwako. Bwana, tunasogea mbele zako Mungu waweza, tunaalika ufalme wako, tunaharibu falme na mamlaka za nguvu za giza, uchawi na ushirikina, nguvu za mizimu. Tunanyamazisha kila falme, kila mamlaka Bwana. Tumeita mamlaka yako, tumekuja kutangaza ukuu wako, tumekuja kutangaza enzi yako Bwana, ule mwaka uliokubaliwa na Bwana ya kwamba ufalme wako ukajengwe katika jina lako Yesu. Nasi tunasimamisha ufalme wako katika viwanja hivi, katika eneo hili Bwana, katika madhabahu hii Bwana. Tumekuita, tunakuita, tunakuita Bwana, tunakuita kaskazini, tunakuita mashariki, tunakuita magharibi, tunakuita na kusini, pande zote Yawe, ukatawale wewe Bwana. Tunakualika Bwana, tunaalika nguvu zako na enzi yako, mamlaka yako na ukuu wako Bwana, utawala wako ukatawale Mungu, utawala wako Bwana ukadhirike, ukadhirike, nguvu zako zikadhirike, uweza wako ukadhirike, uwepo wako ukadhirike, mamlaka yako ikadhirike Bwana, vyote vikanyamazishwe, kikanamanda vikanyamazishwe, vikanyamazishwe, vyote vya giza, vyote vya kuzimu, vyote vilivyo kinyume na mapenzi yako vikanyamazishwe. Oramanderebosika rekorobobobosia. Neno lako Bwana katika Habakuki 2:20, neno lako linasema dunia yote na inyamaze kimya mbele za Bwana, maana Bwana yuko katika hekalu lake takatifu. Wanadamu wote na wanyamaze kimya, vya watu vyote vinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Nguvu zenu zikanyamazishwe, mkapigwa upofu, mkapigwa uziwi, msisikie, msione. Rada zenu tunazifuta, rada zenu, connection zenu tunazikata, mawasiliano yote tunayakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaalika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu.
Utamkuta, utamfikia, utamfuata, utamwendea huko huko alipo kwa jina lako Yesu. Tunasemesha milima na mabonde, tunasemesha ardhi tambarare kwa jina lako Yesu. Mito mikubwa tunaisemesha kwa jina lako Bwana. Hatima za watu zikaachiliwe, hatima za watu zikaachiliwe, hatima za wana Malamba zikaachiliwe, maisha yao yakaachiliwe kwa jina lako Yesu. Zile elimu za wale watoto, Bwana, okoa na kukomboa. Mungu, kila kilichoibiwa, hatima zao ziokolewe. Mungu, ukafanya urejesho, ukalete urejesho, ukafanya urejesho kwa jina lako Yesu. Uweza wako na ukuu wako Bwana ukatawale, mamlaka yako na ukuu wako Bwana vikatawale, maana wewe unaweza, unaweza kufanya Bwana, unaweza kutenda. Umesema wewe ni Mungu, uko niko ambaye niko, uko karibu wala uko mbali. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Tunainua mikono yetu, inua tu mikono yako, mpigie Bwana makofi. Tunainua mikono yetu, piga makofi ya shukrani mbele za Bwana. Tunainua mikono yetu Bwana kuliadhimisha jina lako, tunainua mikono yetu kulitukuza jina lako, tunainua mikono yetu ishara ya shukrani na unyenyekevu Bwana, ya kwamba sisi ni wanadamu, hatuwezi kufanya lolote pasipo neema yako, pasipo uweza wako, pasipo nguvu zako. Ramandorobosika, pokea sifa Bwana, pokea sifa na utukufu, enzi, heshima, adhama, ukuu na viweza, ukuu na uweza, vyote vina wewe. Umestahili Bwana, umestahili Bwana, umetenda, umetenda
Maajabu, umetenda maajabu, umetenda maajabu, sisifu jina lako.
Mengi mengi kwa Yesu, mengi mengi makofi kwa Yesu. Shangilie tu Mungu. Haleluya. Ni siku nyingine tena tunaendelea kumtukuza Mungu mahali hapa na tunaendelea kumuona akitenda na kufanya. Basi ni muda mzuri, kutokana na muda tutakaribisha praise, tutaendelea kumsifu Mungu na kumwabudu. Ndipo hapo mchungaji atakaposimama kumkaribisha mtumishi. Karibuni.
Haleluya. Haleluya. Mwenyekiti, haleluya. Unaweza kuja tu tukacheza hata kama watu wachache. Bwana atawaongeza. Haleluya. Kama tuna imani kwamba Yesu ataongeza mkutano, tunaweza kumtukuza Bwana bila kuogopa, bila kuhofu kitu chochote.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kyala tufigwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamwambia Mungu leo ubagile. Ubagile mwana wa Kyala. Ubagile mwana wa Kyala. Ubagile
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Yesu. Ubagile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubagile. Ubagile.
Ubagile, ubagile,
Ubagile.
Wanyakyusa jamani, hebu nionyesheni tucheze pamoja.
We. Twende tena. Ah. Ala la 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 la.
Twende namna hii.
Hey, ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Tata lwangungu.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Yesu linunu.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Tata ubakile. Ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Sema unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Kyala.
Unaweza.
Wanaokiri uwezo wa Bwana wacheze tu.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Kyala.
Unaweza. Twende sasa. Ah.
Kyala kwa lugano, ukwe kyala kwa maka, papo kutusaja kumwisi utata.
Ha.
Ubagile mwana wa Kyala.
Ningesikia vigelegele.
Akajago jungu malafyala, akajago jungu wemwikema, wakumwanya tata ubagile, ubagile, Yesu ubagile,
Wewe ubaki.
Ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Yesu unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Kyala.
Unaweza. Tunakuamini.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Tunakuamini. Unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza. 2 3. Namna hii. Hai. Sioni mkicheza kwa Bwana. Wapi vigelegele? 1 2 3. Namna. Hai. Ubakile kiala kwangu. Ubakile. Yesu linunu. Ulinunu kiala. Ha. Da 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 da.
Kama unajua kupiga mluzi, piga tu kwa Bwana.
1 2 4.
Natamani kuona Wanyakyusa wakimchezea Bwana.
1 2 0. Twende. Ah. Ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Ubakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Ubakile. Yesu bakile.
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
Tata ubakile
Son of God.
You are able.
You are able, you are able, you are able, Son of God.
You are able.
You are able, you are able, you are able, Son of God. You are able, you are able, you are able, Son of God.
Wegwamaka, wegwamaka, yeah. Wegwamaka, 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 Yesu, wegwamaka, wegwamaka, yeah, wegwamaka,
Wegwamaka, wegwamaka, wegwamaka, mwana wa Kyala.
Wegwamaka,
Wegwamaka, wegwamaka, wegwamaka, mwana wa Kyala. Wegwamaka, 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 mwana wa Ulina maka, ulina maka, ulina maka, mwana wa Kyala.
Ulinono, ulinono Kyala. Ulinono, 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 yeah, ulinono.
Ulinunu, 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 mwana wa Kyala. Ulinunu, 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 mwana wa Kyala.
Zito. Twende. Kiala lino. Ni kwa sababu ya uzuri wako tunakusifu Bwana. Ay, ay, ay. One, two, three. One, two, three, two. Tunageuka kulia. One, two, three, four. One, two, three, kulia. Ay, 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 ay. Kiala ulinono. Ah, one, two, three, twende. Ah, da, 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 da. One, two, three, twende. Twende, twende, twende. Ulina maka, ulina maka, ulina maka, son of God. Yeah, ulina maka, ulina maka, ulina maka, mwana we Kyala. Ulina maka,
Ulina maka, ulina maka, ulina maka, mwana wa Kyala.
Ulina maka,
Ulina maka, ulina maka, ulina maka, mwana wa Kyala. Ulina maka, ulina maka, ulina maka, mwana wa Kyala. Ulina maka, ulina maka, ulina maka, mwana wa Kyala.
One, two, Jaza baraka. One, two, three. Ongeza.
Kyala.
Oh, ubagile,
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
ubagile, ubagile,
Ubagile, ubagile, ubagile mwana wa Kyala.
ubagile, wegwamaka,
Wegwamaka, wegwamaka, wegwamaka mwana wa Kyala.
wegwama, kyala kwangu wegwama,
Wegwamaka, wegwamaka, wegwamaka mwana wa Kyala.
wegwama, wegwama, ulinunu,
Ulinunu, ulinunu, ulinunu mwana wa Kyala.
ulinunu, ulinunu,
Ulinunu, ulinunu, ulinunu mwana wa Kyala.
nguruvi.
Piga Yesu makofi. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme.
Inua mikono yako miwili juu. Yesu anastahili heshima na utukufu. Anastahili heshima, anastahili utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na
Yesu
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima, Yesu astahili heshima.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili wastahili heshima,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima, Yesu
Yesu astahili heshima na utukufu.
heshima. Yesu, tunaliabudu jina lako, wakati mzuri Mfalme wa kulitukuza na kulimili jina lako.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Mwambie tena, mwabudu tu Yesu, mwabudu Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu Bwana.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Tunainama,
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama,
tunainuka Bwana, mikono yako juu Bwana, tunahangaika, tunainama tunainuka, wanne Bwana 24, jeshi la mbinguni
Tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunainua mikono, tunakuabudu, Tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu.
Tunanyenyekea, kuabudu, tunapiga magoti, ishara ya kusalenda kwako, twainua mikono yetu, tunapiga magoti yetu. Ukiweza ukapiga magoti mbele za Bwana, msujudia Bwana peke yake. Yeah. Tunapiga magoti mbele kwangu, tunanyenyekea. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nina mwambie Bwana, wewe ni chaguo
Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe sina mashaka kamwe.
langu la milele, nikiwa na wewe sina mashaka kamwe. Nainua mikono yangu
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa. Wewe ni chaguo, sina chaguo lingine Bwana maishani mwangu,
Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe sina mashaka tena.
nikiwa na wewe sina mashaka kamwe. Nainua mikono
Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako.
maisha yangu yote ninayatoa kwako. Wewe ulinichagua
Wewe ulinichagua kabla sijakuchagua, ulinipenda kwanza kabla sijakupenda, ukaniketisha pamoja na wewe.
kabla sijakuchagua, ulinipenda kwanza kabla sijakupenda, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe,
Mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni.
wewe uniwakilishe. Wewe ulinichagua kabla sijakuchagua, ulinipenda kwanza
Wewe ulinichagua kabla sijakuchagua, ulinipenda kwanza kabla sijakupenda, umeniketisha pamoja na wewe.
kabla sijakupenda, umeniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe dunia, wewe uniwakilishe.
Mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni.
Yesu wastahili, tunaungana na malaika mbinguni.
Yesu astahili heshima na
Bwana wala mama mashere. Yesu wastahili heshima.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yeah, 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 yeah. Mwambie Bwana,
Hey ya, hey ya,
Heshima na utukufu.
Atukuzwe Mungu wetu, pekee unastahili kuabudiwa. Uinuliwe Simba wa kabila wa Yuda, tawala mwaminifu mwenye nguvu, Mungu anaye sirini, unayejua ratiba ya mwanadamu na ratiba yako ikanushiki. Naam, uliyesimama katika Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 na wa 8. Naam Bwana, njia zako hazichunguziki. Bwana, mipango ya mwanadamu sio mipango yako. Sante kwa ajili ya jioni ya leo ambao watoto wako wa kike na kiume, wazee kwa watoto wadogo, tumekuwepo Bwana katika viwanja hivi tusikie habari zako njema. Naomba neno lako Mungu lenye nguvu na litembee, litawale, likakae ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja, ili kumstawisha Baba, likaendelee kukua, likaendelee kumea, liwe neno linaloishi, kisha likaleta mageuzi na mapinduzi, ili kwa kila mmoja mmoja kuishie wewe na tutambue Mungu wa kweli. Sante Jehova, ile Shalom mkuu, mamba mkuu uliyetumaini la wote wenye mwili katikati yetu, naomba neno lako litawale, liwe neno la uzima, naam litokao katika kinywa cha mtumwa wako, neno litokao kwenda kwa ni upanga na ni moto, nami nakamata na kuja kinyume na zile nguvu za adui za mapepo, majini, subiani, makata, marwadi, vikinyamkela na mizimu itawalao na kuzuia, na yule mkuu anga hili namkamata na kumshusha, na ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kutawala katika anga hili na katika mji huu wote. Naam, hata waliokuzimu wanyamaze kimya, hata mianga ya kuzimu nyamaze kimya. Tunaachilia nuru yako njema ikatawale kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu. Tunaamini haya yote yametawala na kusimama, yamekuwa kielelezo kwa utukufu wako Mwokozi wetu Yesu. Tunaomba na kusadiki. Kanisa tuseme amina. Makutano tuseme amina. Amina. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Liko neno ambalo linakuja kwa ajili ya jioni ya leo. Hebu achilia moyo wako likaendelee kufika ili lete uponyaji ndani kwako. Sante katika haya. Karibu mtumishi, karibu.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Yesu.
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mshangilie Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu awabariki sana praise team, waimbaji, watumishi wa Yesu, watumishi hawa kwa huduma njema kabisa wanaoendelea kuifanya. Na Mungu aendelee kuwapa neema na kibali na nguvu na uwezo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina lake Yesu Kristo, Bwana wa utukufu aliye hai milele yote. Karibuni sana katika ibada hii, katika huduma hii iliyo njema ambayo Yesu alituagiza tuifanye, nasi tunaiendeleza. Tutaiendelea nayo kwa msaada wake na kwa uweza wake yeye aliye mtakatifu. Roho Mtakatifu akuongoze kusikia, kuelewa, kufahamu na kuendelea kumtumikia. Amina. Neno la Mungu nasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwa sababu mwanadamu ana uchaguzi, na hivyo neno la Mungu linatuelekeza kuchagua. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Yoshua akasema akawaambia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamtumikia Jehova. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nawe ufike mahali useme, mimi na nyumba yangu Nitamtumikia Mungu aliye mtakatifu, nitamtumikia Mungu anayeokoa, anayeponya. Haleluya, haleluya. Tena Wagalatia sura ile ya 3, Galatia sura ile ya 3 mstari wa 26 na 27. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa mmemvaa Kristo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Jicho la Bwana linatazama kila mahali. Angalia, jicho la Bwana linaona yote, linaona wote na vyote vinavyoendelea. Na hivyo basi, kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani, kwa kumwamini Yesu Kristo, basi anasema na tuenende katika Kristo. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, basi mtumikieni Bwana. Chagueni hivi leo kumtumikia Bwana Yesu. Chagua kumtumikia Yesu, wala usiangalie chochote wala lolote ila wewe na Yesu. Usiangalie wengine ila wewe mtazame Kristo. Chagua hivi leo nani wa kumtumikia. Nami nasema mtumikie Bwana Yesu siku zako zote na maisha yako yote, kwa sababu yeye ndiye muumba na Mwokozi. Alikufa, aliteseka katika msalaba kwa ajili yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu ya kumwamini na kwa sababu ile ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kuiamini damu ya Yesu na kuingia katika ubatizo, tumekuwa wana wa Mungu. Kule kumpokea Kristo tumekuwa wana wa Mungu. Kule kumwamini na kumfuata tunaitwa wana wa Mungu. Kwa sababu hiyo tumtumikie yeye maisha yetu yote. Alafu anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa mmemvaa Kristo. Mmemvaa Kristo. Kwa sababu kuna kumvaa Kristo, unapovaa kuna ambacho kinavuliwa. Amen. Tunapomvaa Kristo kuna ambacho kinavuliwa. Kumvaa Yesu maana yake kuna ambacho tunavua, na tunavua utu wa kale na mambo yake yote. Tunavua uongo, tunavua uasherati, tunavua uzinzi, tunavua ubaya, tunavua masanamu, tunavua mila na desturi mbaya, tunavua vitu vya miungu, tunavua vitu vyote vya ufalme wa giza, tunavikwa vya mbinguni. Tumemvaa Kristo. Kwa kumwamini Kristo maana yake ni kwamba kuna kitu unavuliwa, kuna mwili mwingine unaondolewa. Ndio sababu anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Maana yake ni kwamba tuna kitu kingine kimeondolewa, kuna roho nyingine imeondolewa, roho ya dhambi, roho ya utu wa kale, roho ya uovu, roho ya kushindwa, roho mbaya imeondolewa, imeingia roho njema, roho ya Bwana. Kristo akiingia ndani ya mtu, mtu amekuwa mtu mpya, sio wa zamani tena, bali amekuwa mpya, mpya katika Kristo. Sema amina. Haleluya. Anasema mmemvaa Kristo, tumemvaa Yesu. Kwa sababu tumemvaa Yesu, sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu tumemvaa Kristo, tumekuwa wana wa Mungu. Tumevuliwa utu wa kale, tumevikwa utu mpya. Tumevuliwa maisha ya zamani, maisha ya mabibi na mababu ambao walitumikia miungu, ambao walitembea katika giza, ambao walitembea katika uganga na matambiko na mazindiko. Hayo si maisha ya Mkristo tena, kwa sababu tumemvaa Kristo, tumevikwa utu mpya, tumevikwa roho ya Kristo, tumevikwa roho ya Mungu, tunaitwa wana wa Mungu.
Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Na kama hujakuwa hivyo leo utakuja wakati wa maombi useme mimi nataka kuokoka. Tunapouliza nani anataka kuokoka, maana yake ni kwamba unabadilishwa, unavikwa Roho wa Bwana, unavuliwa vile vya kwako, unavikwa vya Bwana. Nikodemo akamwambia, nawezaje tena kuingia ndani ya mama, ndani ya tumbo la mama nikazaliwa? Akaambiwa, lazima uwe mtu mpya. Lazima uwe mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kule nyuma kabisa. Haleluya. Wengine wako kwenye maongezi, tuko kwenye ibada kule watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe Bwana. Asifiwe Jehova. Karibuni kwenye ibada walioko kule nyuma kwenye maongezi. Yesu ainuliwe milele. Tumemvaa Kristo. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu, sio tena wana wa dunia. Wewe sio wa dunia, ni wa Mungu, wa Kristo. Haleluya. Umemvaa Kristo. Kwa hiyo wewe ni wa Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asifiwe milele. Atukuzwe Yesu. Bwana hatuitikii au hamjanielewa. Bwana asifiwe. Amen. Anasema kwa sababu hiyo mmemvaa Kristo. Kama tumemvaa Kristo, hatuonekani sisi, anaonekana Yesu. Tukitembea, tukiishi, tukienda, anaonekana Yesu. Kwa nini? Tumemvaa Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama hujajua leo ujue kwamba unapaswa kumvaa Kristo. Biblia ndio inayosema kwa sababu umebatizwa unaitwa Mkristo, basi wewe umemvaa Kristo. Wewe ni wa Kristo Yesu, mwana wa Mungu, mteule wa Mungu. Haleluya. Sema amina ya kutosha. Hasifiwe Yesu milele. Mmemvaa Kristo, mmekuwa wa nani? Wa Kristo. Tumemvaa Kristo. Nirudie tena, tukimvaa Kristo kuna kitu cha kuvua. Kuna watu huwa wanasema, karibu unayepita barabarani usipite hii ibada, Yesu anakuona, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu huwa wanasemaga, alafu ni Wakristo, anasema ngoja kwanza nimvue huyu Yesu namuacha hapa, ngoja nimshughulikie huyu mtu. Hapo hakuna Ukristo hapo. Huwezi kusema ninamvua kwanza Yesu, ngoja nikamshughulikie kwa sababu amenisumbua. Unamvua alafu utamkuta anakusubiri hapo. Huwezi kumvua Yesu kamwacha hapo, mkute hapo, anaenda kwa mwingine. Haleluya. Usije ukasema ninamvua kwanza Yesu namuacha hapa, ngoja sasa ni uvae binadamu nimshughulikie huyu mtu. Hakuna hiyo. Wewe ukishakuwa Kristo, umemvaa Kristo, unatembea na Kristo. Kristo Yesu sio koti. Kwa sababu tunaweza tukalivaa koti tukalivua tukaliweka hapo. Tukishavaa Ukristo tumeuvaa. Hatuwezi kuitwa Wakristo alafu mara kesho tukiamka tunaitwa wapagani. Tuko kwa wapagani. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Mwambie Yesu sio koti. Yesu sio suruale wala gauni kwamba utalivua alafu ulirudie ulikute hapo hapo. Yesu hakai hapo hapo. Ukimvua na kuambia sawa, umenivua, nenda. Usije ukamvua Kristo. Anasema mmemvaa Kristo. Kama tumemvaa Kristo Yesu, tutembee na Yesu Kristo. Ujulikane wewe ni wa Yesu Kristo. Usijulikane mara mbili mbili. Yaani dunia inakujua kwa matendo ya dunia na mbingu lazima ujulikane sehemu moja tu. Haleluya. Haleluya. Angalia sura inayofuata. Wagalatia hiyo hiyo. Wagalatia hiyo hiyo sura ile ya 5 na mstari ule, nitasoma mstari ule Wagalatia sura ya 5, nitasoma kwenye mstari ule wa 13 na pale mbele kidogo. Anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Kuna watu wanaotumia uhuru wao vibaya. Kuna watu wanatumia maisha yao vibaya. Kuna watu leo ni Wakristo na Ukristo wao wanautumia vibaya. Wanautumia vibaya.
Wanatumia Ukristo wao wanavyotaka. Sasa Ukristo hatuwezi kutumia tunavyotaka. Maisha ya Ukristo tuliopewa, neema ya Mungu tuliopewa, nafasi tuliopewa, hii ya kusikiliza neno, hii ya kuishi kwenye hii dunia, kuishi kwenye hii milima, kuishi kwenye nchi nzuri yenye asali, yenye maji na vitu vizuri namna hii, hatujapewa tuishi tunavyotaka. Hatujapewa hii milima tuweke miungu. Hatujapewa hii milima au mabonde haya tuyatumie vibaya. Haujapewa mwili ulionao utumie vibaya. Haujapewa maisha ulionayo uyatumie kama unavyotaka. Tumepewa haya maisha tuyatumie kwa ajili ya Bwana Yesu. Tutembee na Bwana Yesu. Tumemvaa Kristo, tembea na Yesu katika maisha haya, ili dunia ikikutazama imuone Kristo. Anasema tutumikiane kwa upendo. Unayekimbia subiri ibada iishe, usikimbie baba. Kuja kwenye ibada kwanza. Unakokimbilia ni wapi? Haleluya, haleluya. Unawezaje kuipita ibada kama hii? Unaona watu wamepewa uhuru wanaotumia vibaya. Hata akikasirika aje akasirike tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumia uhuru vizuri uliopewa na Bwana. Anasema tujapewa uhuru twende tunavyotaka. Watu wamepewa uhuru, wanavaa wanavyotaka, wanakula wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka, wanasema wanavyotaka. Wengine wamejaa kiburi. Inawezekana hata mahubiri ya jana yamewakwaza wengine, wamesema na leo siendi basi nione. Hicho ni kiburi, hiyo ni jeuri. Kwa hiyo anaamua anavyotaka, wacha amua anavyotaka, na Yesu atakuja. Anasema malipo ni hapa, utalipwa, kila mtu atapewa ujira wake. Yesu anasema tumia vizuri. Biblia inasema wapenzi wapendwa, hamjapewa uhuru mutumie uhuru mnavyotaka. Anasema bali tutumikiane kwa upendo. Anasema uhuru huo tusiutumie mwili tukatumia tunavyotaka. No, hapana, lakini tutumike anavyotaka Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina. Pigia Yesu na makofi ya shangwe tena. Kuna watu wanatumia uhuru wao kwenda kwa waganga, kwenda kwenye mizimu, yani usiku wanaloga, wanafanya wanavyotaka, wanachezea maisha, wanachezea dunia, wanacheza na dunia. Hawajui kama saa ya kuja Kristo imekaribia. Yesu yu karibu kurudi. Atakaporudi atakukuta uko wapi? Usiutumie uhuru wako baba vibaya. Usitumie pesa zako vibaya. Usitumie elimu yako vibaya. Usitumie hali yako yoyote ulionayo vibaya. Itumie vizuri. Huru tuliopewa na Kristo, ametuweka huru kwa sababu tunasema tuko chini ya neema, tunaongozwa na neema, tuko kwenye neema ya Kristo. Neema hii ametupa, tumtumikie kwa moyo wetu wote. Mtumikie Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa maarifa yote, kwa vitu ulivyo navyo, mtumikie Bwana kwa urefu na kwa ufupi wako, kwa weusi na kwa weupe wako, kwa maisha yako, mtumikie Bwana. Amekupa hayo maisha ili umtumikie yeye. Umemvaa Kristo, tembea na Kristo, mtumikie Kristo. Watu waje kwa Yesu kupitia wewe. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Usitumikie dunia. Hatukuletwa tuitumikie dunia, tumeletwa tuitumikie kazi ya Bwana, utukufu wa Mungu ambao ameweka katika dunia. Mungu ametuweka tumtukuze yeye, tumsifu yeye, tumuabudu yeye, tumjue yeye aliye wa kweli na wa pekee, aliye Mwokozi, awezaye kuponya, awezaye kukuinua, awezaye kukustahilisha, awezaye kukuheshimisha, awezaye kukuokoa na nguvu za wachawi, awezaye kukuokoa na nguvu za uganga, awezaye kukuokoa na magonjwa, awezaye kukuokoa na umasikini kukuondoa huko, awezaye kukutengemaza, awezaye kukupa utajirisho, awezaye kukustahilisha na kuweka juu kuliko milima unayoiona. Atakuinua. Yeye anainua. Yeye ni Bwana Mungu wa utukufu, halinganishwi, hafananishwi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusiutumie uhuru tulio nao vibaya. Anasema lakini kwa upendo, kupendana. Kama watu wanampenda Yesu kweli kweli, Ungekuta watu wamekaa mpaka kule kwenye milima kule, wameketi kule, wanalitafuta neno la Mungu. Sikiliza, anasema iko siku inakuja, watu watalitafuta neno hawataliona, watu watatafuta neno hawataliona. Iko saa inakuja. Unaona sasa hivi tunafanya hapa, tumekaa hapa wiki nzima, watu wanafanya, wengine wanafanya mchezo mchezo tu, wanapita hapo kama vile wanatuona kama vile nyanya mbovu, sijui kama vile tunacheza cheza. Anasema iko siku inakuja, huko wakati unakuja, neema tuliyoipewa tukaitumia vibaya itaondolewa. Anasema watu watatafuta neno hawatalipata, watatafuta kufa, kufa kutakuwa kumeondolewa. Karibu tu baba, usikae mbali. Njoo keti, sikiliza neno. Iko siku inakuja baba yangu, hutatuona wala hutasikia sauti unayosikia. Usiangalie pembeni, nitazame baba yangu mzazi. Haleluya. Ubarikiwe sana baba. Haleluya. Nasema na wewe, iko siku inakuja baba. Oh, utasimama njiani, utakimbia mabondeni na milimani kutafuta wokovu. Wokovu utakuwa umeondolewa, neema imeondolewa, haipo tena. Saa hizi watu wanacheza cheza, wanaona kama vile tumekosa kitu cha kufanya. Unajua Mungu anatutazama, anasikitika. Iko saa haya yataondolewa. Anasema katika Amosi sura ile ya 8 mstari ule wa 11, anasema iko saa mambo haya yataondolewa. Hamtasikia nyimbo tena, hamtasikia mahubiri tena, neema itakuwa imeondolewa. Utakuwa wapi? Saa inakuja. Yaani lia machozi unapolikosa neno la Mungu, unapokosa huduma za namna hii ambazo ni Mungu mwenyewe anawezesha, ni Mungu mwenyewe amezileta. Ukizikosa lia machozi. Lakini sasa hivi watu wanaona mchezo tu, wanapita, wanakwenda, mwingine anachungulia, anaondoka, anaenda kwenye pombe, au anaenda kwenye kulima shamba, au anaenda kwenye biashara zake, anaona hii haistahili. Iko saa inakuja iliyo mbaya, iko saa inakuja. Katika Ufunuo sura ya 3 anasema saa inakuja, anasema lakini wale walioshikamana na imani ya Yesu wataokolewa katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuuchilia ulimwengu. Maana saa ya kuharibia ulimwengu imeandaliwa. Watu wanafanya mchezo mchezo. Saa ya kuharibiwa imekaribia, Mungu ameiandaa. Iko saa ya kuharibiwa dunia. Soma kwenye Ufunuo sura ya 3. Wewe soma ile sura utaona mambo mengi sana. Anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika ulicho nacho, shika imani ya Yesu, shika jina la Yesu, shika huko kumvaa Kristo. Endelea kumvaa Yesu, endelea kuvikwa Yesu, endelea kuvikwa utakatifu, endelea kuvikwa neema hiyo, endelea kuvikwa upendo wa Yesu, endelea kuvikwa ibada, nguvu za Mungu. Tembea na Bwana kila wakati. Shika ulicho nacho mama, shika ulicho nacho baba, shika. Simama kwa miguu yako. Tusaidie e Bwana. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu, ninakushukuru, na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Bwana,
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu.
mno. Sogeeni tu karibu hapo, mfikie maombi.
Ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu.
O neema ya Mungu,
Neema ya Mungu ni kubwa mno,
o Bwana Yesu, mno mno,